Moja kwa moja kutoka Dodoma. Hii ni Dollywood Habari. Machache kati ya mengi utakaosikia usiku huu ni pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amkabidhi hati ya nyumba mjane Bi Alice Haule. Na katika habari za kimataifa, Trump amtaka Zelensky kukubali kuachia maeneo kwa Urusi. Na katika habari za michezo na burudani, mashabiki wa Simba na Yanga waeleza mwenendo wa timu zao kimataifa. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari usiku huu. Msomaji wako ni mimi Mwamuzi Joel. Tufuate katika mitandao yetu mingine ya kijamii, TikTok, X zamani Twitter, kwa jina la Dollywood TV. Karibu tuanze kuangazia taarifa yetu ya habari usiku huu. Tuanzie jijini Dar es Salaam. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amemkabidhi hati ya nyumba mjane Bi Alice Haule pamoja na kiasi cha shilingi milioni 10 kama kianzio cha maisha. Mwanahabari wetu anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amemkabidhi hati ya nyumba mjane wa marehemu Justus Rugaibula aitwaye Alice Nyamwiza Haule baada ya tume iliyoundwa kupitia malalamiko ya pande zote mbili kutoa majibu kuwa Alice ndiye mwenye haki ya kupewa nyumba hiyo. Ikumbukwe kuwa Septemba 24 mwaka 2025, Chalamila alifika kwenye nyumba hiyo na kuagiza Alice Haule, mjane wa marehemu Justus Rugaibula, na pia mfanyabiashara Mohamed Yusufali wafike ofisini kwake Ijumaa ya wiki hiyo wafanye mazungumzo ya pamoja kwa lengo la kutafuta suluhu itakayomaliza mgogoro wa pande hizo mbili uliopelekea Alice avamiwe kwenye nyumba yake iliyoko Tembo Street, Mikocheni na watu waliodaiwa kuwa wametumwa na Mohamed, ambapo baadaye pia Chalamila aliunda tume maalum kuchunguza madai hayo.
Ninaambiwa wapo wengi pia walioumizwa kwa mfumo huu. Natoa rai kwamba wanasheria, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, Wizara ya Ardhi iendelee kuwa makini kufuatilia na kusaidia Watanzania. Na katika hili nimshukuru sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Ndejembi, Waziri wa Ardhi, yeye na katibu wake Injinia Sanga, kwa namna walivyotoa sapoti kubwa ya kitaalamu kwa wasaidizi wao mpaka tunafikia hatua hii ya mali hii kurudi kwenye familia ya Bi Alice.
Dodoma. EWURA CCC wamesema kuwa elimu inayotolewa kuhusu matumizi ya nishati safi hususan ya nishati ya kupikia yameleta matokeo chanya. Christina Marimbo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Matumizi ya nishati safi bado yanaendelea kupewa kipaumbele, huku baadhi ya wananchi wakieleza changamoto zinazopelekea kukwamishwa kwa kipaumbele hicho.
Kwa majina naitwa Semeni Ngala kutoka Chalinze Nyama. Mimi ni mfanyabiashara wa karanga. Mimi situmii nishati ya gesi, labda tuseme, kwa sababu matumizi yake ni juu sana. Labda tu nilikuwa naomba kama kuna uwezekano watufanyie angalau hata washushe kidogo, ili na sisi tuweze kutumia gesi. Kwa sasa hivi natumia mkaa kwenye kuchomea karanga zangu.
Nishati safi na naombi niseme mimi kama mimi, kwa sababu tunahitaji kupata mkaa na nini gesi, tukapata kuboresha nini biashara zetu, kwa sababu mkaa una changamoto, kifua kinakuwa kinajaa wakati wa kupika, na pia wakati unapika unatakiwa upikie nje kama ni mkaa, lakini ingekuwa ni gesi unapikia ndani kwa sababu ya usalama zaidi, kwa sababu tunapika usiku. Kwa hiyo tungeomba gesi kama ingeshuka ikawa kama 15,000 hivi, basi ingetusaidia kupika usiku, watu wakawahi kuamka kutafuta riziki za watoto asubuhi mapema.
Akizungumza na Dollywood TV, afisa mwandamizi huduma kwa wateja kutoka EWURA CCC mkoa wa Dodoma, Aman Mbogo, amesema kuwa uelewa juu ya matumizi ya nishati safi ndani ya jiji la Dodoma ni wa kuridhisha, huku akikiri bado kuna changamoto na kusema kuwa EWURA CCC inaendelea kutoa elimu ili kuongeza uelewa kwa wananchi juu ya nishati hiyo.
EWURA CCC, kwanza zile CCC tatu manake ni Consumer Consultative Council, lakini tukileta sasa kwa tafsiri ya Kiswahili tunasema hili ni baraza la ushauri la watumiaji huduma za nishati pamoja na maji. Unakuta watumiaji wengi wanakuwa na changamoto, malalamiko, lakini hawajui wapi pa kukimbilia ili aweze kupatiwa ufumbuzi, ushauri, kutatua changamoto zake. Lakini kumbe kuna ofisi inaitwa EWURA nini CCC. Kwa mfano ukiwa na mitungi yako ya gesi tu hapa miwili, Mtapika chakula na chakula kitaiva haraka. Tofauti mnatumia mkaa kwa gharama kubwa. Mnaenda huko mnatafuta kuni, mikaa, utakuta gharama inakuwa kubwa tofauti ukitumia nishati safi ya kupikia. Kuna kasumba mtu anaona nishati safi ni gharama kubwa, wakati sio kweli. Kwa mfano unaweza kuchukua mtungi wako labda wa kilo 6, kilo 15 ukakaa mwezi mzima na ukapika vyakula vyote, lakini mwisho wa siku mtu anaona ngoja niende nikachukua mkaa 2000, lakini ukiangalia mkaa 2000 kwa siku wa mwezi ni shilingi ngapi?
Christina Marimbo, Dollywood TV.
Naam, taarifa ya Christina Marimbo inatamatisha habari za kitaifa, na moja kwa moja tuungane na mwenzetu kutoka chumba cha habari kwa habari za kimataifa. Sudani. Mji wa El Fasher katika mkoa wa Darfur nchini Sudani unazidi kuwa kitovu cha maafa makubwa ya kibinadamu baada ya mashambulizi ya drone na mizinga yaliyofanywa na vikosi vya kundi la waasi la Rapid Support Forces RSF dhidi ya raia. Kwa mujibu wa wakazi na picha zilizothibitishwa na shirika la habari la Reuters, watu wengi hujificha mchana, hawawashi taa usiku na hufanya mazishi tu alfajili au usiku wa manane, wakiogopa kulengwa na mashambulizi katika vita vinavyoendelea baina ya kundi la RSF na jeshi la taifa la Sudan. Rais wa Marekani Donald Trump amemsukuma rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa maeneo mengi kwa Urusi wakati wa mkutano wa siku ya Ijumaa ulioacha wajumbe wa Ukraine wakiwa wamekata tamaa, kulingana na watu wawili walioarifiwa kuhusu mjadala huo. Trump pia alikataa kutoa makombora ya Tomahawk kwa matumizi ya Ukraine na hata tafakari juu ya kutoa hakikisho la usalama kwa Kiev na Moscow, maoni ambayo ujumbe wa Ukraine ulipata utata, viliongeza vyanzo viwili ambavyo viliomba kutotajwa majina ili kujadili mazungumzo ya faragha. Baada ya mkutano wake na Zelensky, Trump alitoa wito hadharani kusitishwa kwa mapigano kwenye mstari wa mbele wa sasa, msimamo ambao rais wa Ukraine Zelensky baadaye aliunga mkono alipozungumza na waandishi wa habari. Chanzo cha tatu kilisema kuwa pendekezo hilo lilitolewa na Trump wakati wa mkutano huo baada ya Zelensky kusisitiza kuwa hatakubali kwa hiari kukabidhi eneo lolote kwa Urusi. Trump alisisitiza msimamo huo tena siku ya Jumapili alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One. Mwisho wa habari za kimataifa. Na mwisho wa habari za kimataifa ndio mwanzo wa habari za michezo na burudani. Teddy Tedinho yuko tayari kutuhabarisha zaidi.
Habari za michezo kitaifa. Ligi ya mabingwa barani Afrika iliendelea siku ya Jumamosi ambapo Young Africa Sports Club ilipoteza mchezo kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers huko Malawi, hali ambayo ilipelekea kuachana na aliyekuwa kocha wao Romain Folz. Huku siku ya Jumapili Simba Sports Club wao walipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs huko Eswatini. Sasa wadau wa soka kutoka jijini Dodoma wamefunguka mengi kuhusiana na mwenendo wa timu hizo.
Timu ya Yanga toka impoteze Aucho katikati inapwaya sana, kwa sababu kiungo cha kati Aucho akiwa anasimama na Maxi ilikuwa inachezesha sana, Pacome anapata magoli. Lakini toka Aucho aondoke Yanga, kiungo cha kati imekuwa kigumu sana. Viongozi wa Yanga tunawashauri kitu kimoja. Kwenye timu ya Yanga kiungo namba 6 ndio kiungo ambayo ilikuwa inaifanya Yanga inapata matokeo. Hata ukiangalia dabi nyingi ambayo Yanga amecheza, alikuwa anapata matokeo kutoka kwenye namba 6 ambayo ni Aucho akiwepo na nani na Max. Alivyoondoka Aucho, timu imekuwa inapwaya sana kiungo namba 6.
Wale wajamaa wenyewe wale walikuwa ni wazuri, kisha Yanga wenyewe ni wazuri, ila waliingia kwa nia moja, walisahau kuna kufungwa. Afu kwa kikosi kilichokuwa kimepangwa kilikuwa ni kizuri, ila kwenye na kiungo yule mshambuliaji kiungo Mudathir Yahya basi yule hakupaswa aanze.
Alipaswa aanze nani?
Alitakiwa aingie Duke Abuya kipindi cha kwanza ili atulize pressure, maana Mudathir ni mshambuliaji muda wote yuko juu.
Kocha alifanya chaguo ambalo sio sahihi kwenye kiungo yule wakati ambaye ni Mudathir Yahya basi.
Mbinu za kocha ndo zimetufikisha hapo tulipofika. Timu ilikuwa haionyeshi mwelekeo, yani haionyeshi kwamba inakabiliana na mpinzani kama vile haijajiandaa kukabiliana na mpinzani huyo. Ndio ilikuwa wakati mzuri wa Yanga kuachana na kocha, kwa sababu tayari mechi 4 za nyuma Yanga ilikuwa haichezi kwenye mfumo wao. Kwa ile FIFA break ilikuwa ni nzuri kumleta kocha mpya kwa ajili ya maandalizi ya mechi za CAF ambao ndo chanzo cha siku kupoteza mechi ile ya jana nadhani ya juzi.
Siri kubwa ya Simba kwanza ni benchi la ufundi mpaka pale lilipofika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa yale matokeo tuliyopata pale ugenini. Tulikuwa tutarajii kwanza kama Simba itapiga mpira kama ule. Yaani kwanza imeonyesha yani hasa ndio hii Simba sasa ya kina Bwalya, ya kina Chama, ya enzi hizo. Ndio sasa Simba inataka kwenda kwa, yaani inatakiwa irudi. Kwa mechi moja huwezi kusema tayari kaishaingiza mfumo bado. Tumwangalie mechi ijayo, Zeni akipata matokeo tunajua hapo mechi ya ligi, kwa sababu ile ni kimataifa anacheza na wanakutana makocha wakubwa. Sasa tunarudi tena nyumbani tuangalie nyumbani, je, mfumo wake ni ule ule au mfumo atabadilisha?
Kwa jina maarufu hapa kijiweni naitwa Mzee Khalifa. Mimi ni Simba. Kocha Matatu kaja tu hivi karibuni, lakini kaja kaleta sera zake. Kwani wewe sasa hivi uione ile Simba ambayo ilikuwepo hapa sasa hivi? Sasa hivi uione kocha Matatu? Yaani hapo ni siku chache tu kaingiza vitu vyake. Jana wewe mwenyewe umeona, wewe ni shahidi. Katika 100, 100% tuko 40 sasa hivi. Mpaka tunafika mechi ya marudiano tutakuwa kwenye 60 70. Kwanza hapa tuna target kumfunga Yanga tarehe 13. Yaani Matatu tarehe 13 Yanga anakufa kivyo vyote vile.
Cha muhimu sana tuna mwalimu mpya, wachezaji wanahitaji kuonesha, wanajitahidi kuonesha walichonacho ili kumuonesha mwalimu kwamba wanaweza kupata nafasi hiyo. Sasa hivi tunaona struggle kupata namba. Kwa hiyo siri kubwa ni kujituma, wachezaji wanajitoa. Kwa asilimia tunaweza kusema ndio, kwa sababu amefanikiwa, yani tunaona mechi zake kidogo, tumeona mechi za kirafiki zile nyuma mbili amefanya na Al Hilal, ameshinda mechi ya kwanza, ya pili amefungwa, japo watu walihitaji kumkatia tamaa. Ila kwa jana ameonyesha kama ni yeye ni aina gani ya kocha, yani kocha wa viwango, ni kocha wa viwango.
Na katika uga wa kimataifa, timu ya taifa ya vijana wa umri wa miaka 20 kutoka nchini Morocco, yani Morocco Under 20, wamefanikiwa kuwa mabingwa wa dunia kwa mara ya kwanza kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Argentina. Timu ya taifa ya Morocco imekuwa ni taifa la pili kutoka Afrika kwa kutwaa kombe la dunia la vijana, yani under 20, baada ya miaka 16 toka timu ya taifa ya Ghana kufanya hivyo mwaka 2009. Mwisho wa habari za michezo, langu jina ni Teddy Tedinho, kiungo wa Kibrazili, Binti Faustin, na hii ni Dollywood TV.
Naam, habari za michezo na burudani zinatamatisha taarifa yetu ya habari usiku huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, jina langu ni Mwamuzi Joel. Asante na uwe na usiku mwema.